Toka ameelekea kijiji cha Ikoma kumtafutia tiba dada yako. Hizo ndo habari zake mwanangu, na ndio maana umekuta mlango umefungwa.
Sasa baba, umesema mzee wangu hayupo kijijini takriban miaka miwili. Sasa sijui kwa tatizo gani kijiji cha Ikoma ambalo umefikiria umejua mwenzangu, sababu ndio mlikuwa pote kijijini.
Kwa kweli kabisa kwamba sielewi kinachoendelea tena huko.
Baba, nibaki njia panda. Mimi sijui nianzie wapi. Mimi kiukweli baba, naomba unisaidie ili niweze nikamtafute mzee wangu.
Nikusaidie nini mwanangu? Unahitaji kwenda kuwatafuta wazazi wako?
Ndio baba.
Lakini fahamu kwamba huko ni mbali. Utafika kweli?
Mimi ni mtoto wa kiume kwake.
Nafahamu hilo mwanangu, ila nakuomba kitu kimoja mwanangu, kwamba kwa vile huu muda umeshakwenda sana, umefika ni jioni saa 12 sasa. Nikikuelekeza kutoka hapa kufika huko ni hatua sana. Acha kwamba leo ubaki hapa ulale mwanangu, kesho asubuhi utakwenda kumtafuta baba yako. Karibu baba.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Karibu. Jisikie huru.
Kumekucha. Na lina maana kukuamsha alfajiri.
Ili upate kuwahi kwa sababu uendako ni mbali.
Ndio baba.
Ila mwanangu, naomba uwe na moyo wa ujasiri kwa sababu uendako ni hatua. Uwe na moyo wa ujasiri. Kuna kila aina ya vituko hapo njiani utakumbana navyo. Kwa mfano ukifika hapo katikati kuna msitu mkubwa sana.
Ndio baba.
Una wanyama wengi, una kila aina ya vituko. Lakini nakuomba mwanangu uwe jasiri. Sawa sawa.
Sawa.
Mimi nakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na wanasema penye nia hapakosi kwa njia.
Hapakosi kwa njia.
Mimi nitakuwa na moyo wa imani, nitakuwa na moyo wa ujasiri ili baba niende nikatafute wazazi wangu.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufikisha salama mwanangu.
Nashukuru sana baba.
Ila naomba usiwe na woga.
Nashukuru sana.
La kuzingatia kwamba uwe jasiri na safari yako.
Nashukuru sana.
Mimi huku nazidi kukuombea dua mwanangu.
Nashukuru baba. Nashukuru sana.
Usiogope, ila kuwa na moyo wa ujasiri.
Nashukuru sana. Baki salama baba.
Asante mwanangu.